Stori moja ya leo katika pita pita zangu bana, nikakutana naye. Yule dada ni kama anatoa ushuhuda wa kitu ambacho kimemtokea, na hivi vitu nadhani ni watu wengi sana wanapaswa kuvifahamu. Mfano hasa wanawake, unakuta wakati mwingine unapewa onyo labda na mpenzi wako au mume wako kuhusiana na baadhi ya vitu. Sasa huyu dada anachokielezea ni kwamba wamekaa kwenye ndoa na mume wake kwa kipindi kirefu kidogo, karibia kama miaka 8, lakini katika hiyo miaka 8 amekuwa akishangaa kuna baadhi ya vitu ambavyo amekuwa akiviona vya tofauti. Kuanzia walipofunga ndoa, mume wake amekuwa akimuonya kuhusiana na ukaribu na ndugu zake. Yaani sasa namaanisha hapa upande wa mawifi, mashemeji zake, wakwe zake, asio na ukaribu nao, na hata kufikia hatua ya kumnyima hata namba za simu. Sasa akafikia wakati akawa anajiuliza hichi kitu ni kwa sababu gani hasa kinatokea hivi. Lile swala likawa linamuumiza sana akili yake. Lakini kumbuka ni onyo ambalo amepewa na mume wake wa ndoa, na amempa onyo kwamba asiwe na ukaribu na ndugu zake. Sasa kuna wakati binti akafikia maamuzi ajaribu kutengeneza mahusiano na ndugu wale wa mwanaume na kuweza kujua baadhi ya vitu ni vitu gani hasa ambavyo vinatokea. Basi kuna namba alikuwa nayo moja ya wifi yake, akajiloga akampigia wifi yake. Anasema katika kitu ambacho alikosea ndicho hicho, na hata kukaa akisahau kwenye maisha yake, na alikuja kujutia. Lakini wifi yake akampatia namba ya mama yake na akawasiliana na mama mkwe. Mama mkwe akaonekana ni mtu ambaye ni charming sana na ameonyesha upendo wa dhati kwake, akamkaribisha na nyumbani. Basi mwanamke hakutaka kumwambia mume wake kuhusiana na hilo swala kabisa, hakutaka kumshirikisha kwa namna moja au nyingine. Lakini mwanamke kipindi ambacho mume wake amemwambia kwamba ana safari za kikazi kwa takriban kama wiki moja, yeye ndipo alipojiiba akaenda kwa mama mkwe. Kwa hiyo amefika kwa mama mkwe akapokelewa vizuri kwa shamba shamba sana, mapenzi tele tele, upendo shata shata. Mama mkwe anamuonyesha upendo wa dhati. Sasa najiuliza ni kwa sababu gani mume wangu ananizuia mimi kuwa na mahusiano ama na ukaribu na ndugu zake? Mbona sioni chochote kibaya kutoka kwao? Lakini mbeleni ndio utagundua kwamba kuna kitu kibaya. Siku ambayo anaondoka kwa ajili ya kuweza kurudi nyumbani kwake, mama mkwe wake akamfungashia baadhi ya vitu. Alafu kuna furushi fulani alimpatia, akamwambia, bwana, utakapofika nyumbani kwenye kona ya nyumba yako, kona moja ya nyumba yake utakiweka hichi kitu. Kweli akafanya yale jambo kwa siri, akafika nyumbani. Lakini na yeye mwenyewe anasema ni kama alipumbazwa, kwa sababu aliambiwa akachimbie. Sasa nachohisi ni zile familia ambazo zimetokea labda kwenye maisha fulani hivi ambayo ni ya chini kidogo, akaenda akakihifadhi kile kitu kwenye pembe moja ya nyumba pasipo kujua ni kwa sababu zipi hasa ambazo mama yake mkwe amempa ili afanye hivyo. Basi wamekaa, mume wake akawa amerudi. Kumbuka kwenye ndoa yao alibahatika kupata watoto wawili. Mmoja alikuwa mkubwa kabisa na miaka 11 na mdogo huyo alikuwa na miaka 7. Kwa hiyo walikuwa na watoto wao wawili ambao wanakuwa vizuri tu, wako shuleni na nini hivi. Basi